Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Kuabudu peke yako. Daudi akasema sijakuona mwenye haki ameachwa. Mungu hujatuacha, sio kwa haki, ni kwa neema yako tu. Hakuna kama wewe Mfalme. Kupewa sifa na utukufu ni wewe. Nanyenyekea kwako Yesu, nashuka chini, wewe uinuliwe Bwana. Asante kwa uzuri wako.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Rabashakanda raboseka.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Pewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe kuheshimiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Ni wewe uloigawanya bahari. Ni wewe ulowasha jangwani, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa
Seme amen. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Shangwe kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wageni, naitwa mchungaji Missionary Emmanuel Kitaly. Kwa hivyo unaweza ukaandika kwenye notes yako. Somo linasema jambo jema laweza kutokea. Yohana 1:46. Maandiko yanasema Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Hebu tusome wote nyuma yangu. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Haleluya. Nimekuja katika semina hii katika siku ya kwanza kukujulisha ya kwamba wale ambao wanawaza wanafikiri hakuna jambo jema, tutawaeleza njoo muone. Jambo jema laweza kutokea. Jambo jema linaweza likatokea kwa maana ya kwamba Nathanaeli anaelezwa na rafiki yake, anaelezwa na ndugu yake ya kwamba njoo uone kile ambacho kinaweza kikatokea. Yesu huyu ambaye ninamwongelea hapa, kwa habari ya kuzaliwa tumeshaelewa nilizaliwa Bethlehem ya Uyahudi, lakini alikulia eneo moja linaitwa Nazareti. Eneo la Nazareti lilikuwa ni eneo ambalo linadharauliwa. Mwambie mwenzako, Nazareti ilidharauliwa. Wakati huo, zamani hizo ilidharauliwa. Mwambie jirani yako, wakati huo zamani hizo ilidharauliwa. Walifanya kama jalala, waliweza kutupa uchafu kule, waliishi masikini kule, waliishi watu wasiokuwa na uwezo kule. Sasa cha ajabu ni kwamba maandiko yanaeleza Filipo alipokuwa anasikia habari za Yesu, akaelezwa ya kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Yesu. Huyu Yesu ametoka Nazareti. Filipo akamwambia Nathanaeli. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia tumemwona Yesu. Okay. Huyu Nathanaeli akamwambia Filipo, je, neno jema linaweza likatoka Nazareti? Kwa maana ya kwamba Nathanaeli alikuwa na mawazo ya kwamba hakuna jema linaloweza kutokea sehemu ambayo ni sehemu iliyodharauliwa. Mwambie jirani yako, Christmas hii, mguse begani, mwambie Christmas hii, mguse na upande mwingine, Christmas hii, hata kama umetoka eneo lililodharauliwa, liko jambo jema kwa ajili yako. Haleluya! Kwa hivyo na Filipo alipokuwa anamuelezea habari za Yesu Nathanaeli, Nathanaeli akamchukua Yesu kulingana na mazingira yake. Ndugu, heshimu watu. Nimesemaje? Usidharau nani? Usimdharau mtu. Usimdharau mtu kwa sababu ya eneo analotoka. Usimdharau mtu kwa sababu ya hali unayomwona nayo leo. Kuna wakati ambapo Mungu atakwenda kumwinua, hatakuwa kama yule ambaye unamtazama na kumwangalia, atakuwa ni mtu mwingine kabisa. Nathanaeli alikuwa na mtazamo duni. Alikuwa na mtazamo duni. Lakini hebu twende tuisome habari yake, turudi pale tuisome habari yake vizuri, alafu utaona kile ambacho kimetokea. Uone kile ambacho kimetokea, alafu uone mtazamo ambao ulitokea. 44, tuanze pale 40, tuanze 44, twende mpaka kule chini. Anasema Yohana 1:44 kuendelea. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Hata kama umemwona ameandikiwa, yawezekana hiyo ni fake.
Kwamba ni Musa, hiyo ni feki, hatujui kitu cha namna hiyo. Inawezekanaje kwamba Nazareti likatoka jambo jema? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulikuwapo chini ya mtini, nilikuona. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna siri kubwa. Yesu anamwambia hivi, wakati Filipo anakuita, anakueleza habari zangu, mimi nilikuona ulikuwa umeketi chini ya mti wa mtini. Kwa maana nyingine ni kwamba nilisikia kale kakashifa uliko kasema, ile kashfa aliyosema Nazareti laweza kutokea jambo jema, nilisikia nikakuona. Mwambie mwenzako hivi mnaelewa hicho Kiswahili vizuri? Turudi pale, turudi tena, hebu turudi pale mstari wa 40 na ngapi? 46. Mstari wa 45, 1:45. Soma vizuri alafu tumia akili kutafakari. Yohana 1:45 anasema, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, sikiliza maneno ya Nathanaeli. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. 47. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Kwa maana nyingine ni kwamba haujatambulishwa. Umewezaje kunifahamu? Mimi ni Nathanaeli na mimi sina ila ndani yangu. Akaambia, Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Haleluya, haleluya. Hebu weka ishara ya kupigiwa saluti. Waliokudharau watapiga saluti. Haleluya. Waliokudharau watapiga saluti. Haleluya. Walioona kwamba hakuna jambo jema linakwenda kutokea kwa jina la Yesu. Litakwenda kutokea kwa jina la Yesu. Linakwenda kutokea kwa jina la Yesu. Status yangu haitasumbua kwa kuwa kuna jambo jema ndani ya maisha yangu. Muonekano wangu hautasumbua kwa kuwa kuna jambo jema ndani ya maisha yangu. Nathanaeli, Yesu akamwambia, ulipokuwa umeketi kwenye mti wa mtini na alikuona. Filipo alipokueleza habari zangu, nilikuona na nilifahamu ya kwamba umebisha, hakuna jambo jema. Sasa natabiri kwa maisha yako. Haleluya. Wale waliokudharau utanena neno la Bwana juu yao. Wale waliokucheka utatamka makuu juu yao. Nimekuja kukuamsha asubuhi ya leo kusema ya kwamba Krismasi hii kuna neno jema kwenye maisha yako, usidharaulike. Haleluya. Hakuna haja ya kudharaulika. Wewe unayeteseka kwenye ndoa yako, usiogope, liko jambo jema linakwenda kutokea. Wewe unayesumbuka kimtaji, kibiashara, liko jambo jema linakwenda kutokea. Wale ambao wanadharau, wale ambao wanashangaa, wanakusagia meno, Bwana anakwenda kufanya jambo jipya, anakufahamu. Yesu anamwambia Nathanaeli, na alikufahamu na alikuona. Unajua kuna watu wengine hawaamini habari za Yesu vizuri. Wengine hawasadiki sadiki vizuri. Mwingine anakuja kuabudu kwa sababu ni Jumapili, anakuja ibadani lakini haamini. Nataka nikueleze, Yesu ameona shida zako. Yesu ameona mahitaji yako. Anakwenda kubadilisha kabisa katika jina la Yesu. Nimekuja kukupa neno moja tu. Yesu anamweleza Nathanaeli. Sikiliza pale chini, tuendelee kidogo. Hii habari ni tamu sana. Hebu sema tamu sana. Haya, soma mstari wa 46.
Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, sababu wewe mwana wa Mungu ndiyo mfalme wa Israeli. Sikia mstari wa 50. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Haleluya, haleluya, haleluya! Jambo jema laweza kutokea. Wale ambao wanakudharau, wale ambao wanaona kwamba hawezi kuinuka tena, wataona makubwa kuliko hayo ambayo yanaendelea. Bwana asifiwe. Yesu amekuja kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu, kubadilisha status zetu, kubadilisha hatima zetu, kubadilisha muonekano wetu. Waliotuona ni masikini, upande wa pili watatuona sisi ni matajiri. Waliotuona kwamba tumechoka chaka chaka, watatuona tuna nguvu na tunasonga mbele. Waliona kwamba hatuwezi, watashangaa sasa tunaweza kwa jina la Yesu. Haleluya! Wewe sio mnyonge, wewe sio mnyonge, wewe sio mnyonge. Liko jambo jema ndani ya maisha yako. Nathanaeli, Yesu anamweleza, nifuate, utaona makubwa zaidi. Tumeamua kumfuata Yesu katika Krismasi hii. Unajua, tunapoadhimisha maadhimisho haya, maadhimisho kama ambavyo tutaadhimisha mwakani, maadhimisho haya ni kumbukizi ya kile ambacho kilifanyika, wapi tunajirekebisha, wapi tunajitia nguvu na wapi tujipange upya. Jamani, tunaelewa? Tunapofanya kumbukizi tunataka kuona wapi tunajipanga upya, wapi tunasonga mbele, ama wapi tunajirekebisha. Na andiko yanaelezea kusema kwamba walikuwepo wachungaji makondeni wanachunga kundi. Biblia inasema kwamba malaika wakawatokea wakasema, tumewaletea habari, tumewaletea habari tena za furaha. Nasema katika mji wa Daudi amezaliwa. Na Biblia inasema walipokuwa wanatoa unabii ule, Biblia inasema ya kwamba wakaona mara jeshi la malaika mbinguni wakisifu na kuimba. Kwa nini? Ni sherehe. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tunaposherekea, maana yake tunathamini na tunakumbuka kile ambacho kilifanyika. Haleluya. Kwenda kuvuka kwenda mwaka mwingine. Je, wamekukatisha tamaa? Muulize mwenzako, wamekukatisha tamaa kwamba na mwaka huu unaisha, bado uko vile vile, bado mateso ya ndoa yako pale pale, bado maskini uko pale pale, bado shida ziko pale pale, bado mambo yamekukabili. Wanakutisha? Muulize, wanakutisha? Mwambie iko habari njema leo, iko habari njema leo, liko jambo jema linaweza kutokea. Haleluya! Liko jambo jema linaweza kutokea. Kaa mkao wa kula wakati wote, saa yote, kuanzia sasa. Haleluya! Liko jambo jema. Wamekutisha kwamba mizimu ya kwenu ni mikali sana, hauwezi kutoboa. Liko jambo jema. Yuko aliyezaliwa Yesu, Simba wa kabila la Yuda, anaweza kubadilisha historia, anaweza kubadilisha historia katika jina la Yesu. Haleluya! Hata kama mizimu ni mikali, sio mikali kwa Yesu, ni mikali kwa wasiokuwa na Yesu. Haleluya. Nasema jamani, unajua huyu mume wangu, oh, kama vile amekula pilipili kichana, kwambia hata kila pilipili mbuzi hawezi kuzidi Yesu. Yesu anaweza kuleta jambo jipya kwa jina la Bwana majeshi. Jambo jipya linaweza kutokea. Usihesabu miaka uliokaa kwenye shida, hesabu miaka ambayo unakwenda kula raha kwa Bwana. Haleluya. Usiangalie mateso uliyoyapitia, usiangalie shida ulizozipitia, angalia kuna jambo jipya linaweza kutokea. Ndio maana Filipo anampasha habari Nathanaeli, anamwambia ndugu yangu, nimemwona Yesu. Wewe ukizipokea hizi habari zishike, alafu taka jambo jipya litokee. Wangapi mchana wa leo wanasema nataka jambo jipya? Nataka jambo jipya, mkono juu, haleluya, punga punga punga, haleluya. Jambo jipya linakwenda kutokea. Linawezaje kutokea jambo jipya katika maisha yako?
Amini ya kwamba Yesu amezaliwa kwa ajili ya maisha yako. Umenielewa vizuri? Linawezaje kutokea jambo jipya katika maisha yako? Jibu ni kwamba amini Yesu amezaliwa kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Na kama amezaliwa kwa ajili ya maisha yako, jambo jipya linaweza likatokea. Lazima shetani afyate mkia, Yesu aingie asababishe jambo jipya. Lazima mizimu ifyate mkia, Yesu asababishe jambo jipya. Lazima majini yaondoke, Yesu asababishe jambo jipya. Haleluya. Jamani, tunaelewana vizuri? Ili jambo jipya litokee, amini Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Kwa hivyo tunapoadhimisha maadhimisho haya, kila mmoja akae mkao wa kutambua Yesu yupo kwa ajili yake. Alizaliwa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu hiyo usiwe na wasiwasi tena. Hatuna haja ya kuwaza mambo mengine. Na ndio maana ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27 anasema, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Jamani, tunaelewana? Ndio maana wakati Nathanaeli anadharau Nazareti, basi Mungu anasababisha Yesu atokee Nazareti na akalelewa Nazareti, na hata leo tunasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka uende. Haleluya. Tunatumia ile hofu ya jina mahali ambapo alikulia kwamba huyu ni Yesu ambaye aliishi Nazareti. Hatuongelee Yesu aliyeishi Monduli, hatuongelee Yesu aliyeishi Mwenda Kulima, tunamwongelea Yesu aliyeishi Nazareti, eneo ambalo lilidharauliwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya yale mambo ambayo yanaonekana ni ya kijinga, ya kipumbavu kwa wanadamu, anayabadilisha, anayafanya mambo yenye nguvu na mambo yenye hekima. Haleluya! Ndio maana nimesema hivi, usije ukamdharau mtu ukamtazama kwa macho ukaona kana kwamba hana uwezo, kwamba huyu mtu hawezi kukusaidia lolote. My friend, nataka nikueleze, huyo aliye naye ni wa thamani sana, na anaweza akaja akafanya jambo kubwa katika maisha yako hata ukashangaa. Mtu mmoja akawa anasema kwamba wale ambao unawaamini wana uwezo wa kukusaidia hawawezi kukusaidia, ila wale wadhaifu wanyonge hao ndio wana uwezo wa kukusaidia. Wangapi wanakubali ukweli? Wale wenye nguvu na wenye uwezo hawawezi kukusaidia, japo wana muonekano wa kuweza kukusaidia, ila msaada wako uko kwenye vile vitu vinyonge, wale ambao wamedharauliwa, wale ambao wamechekwa, wale ambao wametengwa, hao ndio ambao Mungu anapenyeza nguvu zao kuleta majibu ya maisha yako. Haleluya! Liko jambo jema linaweza kutokea. Haijalishi wamekucheka, haijalishi ndoa imekuwa chungu, haijalishi maisha yamekuwa magumu, haijalishi hali imekuwa mbaya. Christmas hii katika siku ya kwanza nasema hivi, liko jambo jema linaweza kutokea. Wangapi wako tayari kupokea jambo jema? Simama juu kwa miguu yako. Baba, tazama, umesema na watoto wako, liko jambo jema katika siku ya kwanza ya semina hii. Bwana, nimewaeleza ya kwamba wewe uliyetabiriwa kwamba utazaliwa, kweli ulizaliwa. Na kwa nini ulizaliwa? Kwa sababu kuna jambo jema ulitaka lizaliwe ndani ya maisha yao. Ninaona jambo jema linakwenda kuzaliwa katika kizazi chako, linakwenda kuzaliwa kwenye biashara yako, linakwenda kuzaliwa kwenye maisha yako, linakwenda kuzaliwa kwenye huduma yako. Jambo jema linakwenda kutokea kwa jina la Yesu. Wale waliosema hauwezi, leo ninaona jambo jema, natamka neno la unabii juu ya maisha yako. Jambo jema linakwenda kutokea. Jambo jema linakwenda kutokea kwenye elimu ulionayo. Jambo jema linakwenda kutokea kwenye ndoto ambazo umezinuia. Jambo jema linakwenda kutokea kwenye ndoa yako, pamoja na kwamba kuna migogoro, pamoja na kwamba kuna ugomvi. Jambo jema, amani inakwenda kurudi tena, usalama unakwenda kurudi, japo kwamba biashara yako imeanguka, lakini liko jambo jema. Yesu amezaliwa kuleta jambo jema. Amezaliwa alete jambo jema ndani ya Maisha yako nasema likazaliwe jambo jema sasa. Nasema lizaliwe jambo jema sasa. Nasema lizaliwe jambo jema sasa. Shetani nasema chia, likazaliwe jambo jema. Kama Nazareti lilitokea jambo jema, na kwenye ukoo wako litokee jambo jema kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe miongoni mwa watu wakubwa kati ya ukoo wako, ukawe ni miongoni mwa watu waliofanikiwa kati ya ndugu zako. Jambo jema likatokee kwako kwa jina la Yesu. Jambo jema litokee kwenye familia yako. Jambo jema litokee kwenye biashara yako. Jambo jema litokee kwa watoto wako. Jambo jema litokee kwenye huduma yako katika jina la Yesu Kristo. Nimetabiri jambo jema. Hawatakucheka tena kwa jina la Yesu. Hawatakudharau tena kwa jina la Yesu. Hawatakusema tena kwa jina la Yesu. Hawatakunyanyasa tena. Hawatakunyanyasa tena. Jambo jema likatokee. Jambo jema likatokee. Walisema wewe kabila fulani hautaweza. Nasema hivi, jambo jema linatokea kwenye hilo kabila leo. Jambo jema linatokea kwenye hilo kabila leo kwa jina la Yesu. Walisema katika ukoo wako, walisema katika kizazi chako kwamba hakuna kitu chema kitakachotokea. Leo natamka neno la unabii juu kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe miongoni mwa watu wakubwa kati ya ukoo wako, ukawe ni miongoni mwa watu waliofanikiwa kati ya ndugu zako. Jambo jema likatokee kwako kwa jina la Yesu. Jambo jema litokee kwenye familia yako. Jambo jema litokee kwenye biashara yako. Jambo jema litokee kwa watoto wako. Jambo jema litokee kwenye huduma yako katika jina la Yesu Kristo.
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.